وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الوفا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به حوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي إلهي لا نسألك رد القضاء، بل نسألك اللطف فيه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi chetu, mtume wetu, habibi wetu, shifaa yetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakikatan ndugu zangu waumini wa Kiislamu, hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Jalla Jalaluhu, Allah ambaye kwamba ametuneemesha na neema nyingi mno, Allah ambaye kwamba ametufadhilisha na fadhila nyingi mno. Miongoni mwa neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo ni kule kutupatia dini ya Uislamu. Neema kubwa sana. Wewe waweza kuona kwamba umezaliwa katika Uislamu au umeingia katika Uislamu ni jambo la rahisi, ni jambo pesi. La, hii ni neema, kwa sababu Uislamu ndio utakukamilishia ubinadamu wako. Uislamu wa kuchunga wewe kama binadamu, sheria zote, hukumu zote zilizoko katika Uislamu ni kumfanya binadamu au binadamu. Kama ulikuwa hujui hilo ama ulifahamu hilo, basi kuanzia leo kaliangalie ubinadamu wako hukamilika wakati gani? Wakati ukipata kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa kitu kile kukamilisha wewe ni neema kubwa, na Uislamu uliopata hukupata kwamba wewe una ilmu sana, Hukupata kwamba wewe una mali sana, hukupata kwamba mimi na wewe ni watu bora. La, in dalla ala shay'in innama yadullu ala ni'matillah. Ikidulisha kitu ndugu yangu Muislamu, hudulisha ni neema. Kama ni elimu, kuna watu wana ilmu kushinda wewe, lakini hawajapata nuru ya Uislamu. Kama ni mali, kuna watu wana mali zaidi yako, lakini hawakupata nuru ya Uislamu. Kule kwetu Mombasa kuna Muhindi akitumia mabilioni kulisha watu kwa siku moja maskini, lakini hakupata nuru ya Uislamu pamoja na mali yake yote. Kuna Qarun alidodomezwa na mali yake, hakupata nuru ya Uislamu. Kuna watu wamepotea na elimu zao, wa adallahum Allahu ala ilmi, watu wa maprofesa, watu wamesoma zikasomeka, lakini hawakupata hidaya ya Uislamu, pamoja na kuwa wao ni maprofesa katika elimu tofauti tofauti, na wengine ni mainjinia. Ikiwa ni afya bora, kuna watu wana nguvu zaidi yako, wanainua michuma ile, lakini na nguvu zao hawakupata nuru ya Uislamu. Hii tunaonesha kwamba mimi na wewe tuliopata hili jambo tukae nao vizuri, kwa sababu inna dina inda Allahi alislam, dini yenye kutambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Wewe angalia tu katika hapa ulipo, wingi ni nani? Je, wewe kuna maombi yoyote umepeleka kwa Allah ili uwe Muislamu? Ndio ule mmoja alisikiwa akiomba maneno mazito mazito, mbedui asema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umetupatia Uislamu bighairi mas'ala fala tahrimna aljanna wa nahnu nas'aluka, umetupatia Uislamu basi na kukuomba Uislamu sisi. Hakuna hata mmoja alipeleka maombi kwamba yeye awe nani? Muislamu. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuneemesha nao. Asema fala tahrimna aljanna, usikutukoseshe pepo, wa nahnu nas'aluka, na sisi tutakuomba. Ikiwa hili hatukuomba umetupatia, basi hili tunalokuomba ya Allah utupatie. Na alikuwa ni mbidui, maneno mazito haya akiomba ndani ya Kaaba. Kwa hivyo sisi tusema alhamdulillah ala hadhihi neema, na neema ni nyingi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya Uislamu kwa kusema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambao kwamba kwa neema zake, kwa fadhila zake, kwa huruma yake, yale mazuri yote hupata nafasi ya kutimia, ndugu yangu Muislamu. Bila rehema na neema kutoka kwa Allah hupati lolote. Hata hii pepo utaingia kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huingii kwa sala yako. Na ikiwa wewe kwa wasali ili uingie peponi, mafahamu yako yako makosa. Swali kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala ya pepo na moto, tumuomba Allah atutie peponi, lakini hatusemi kwamba tumeswali ili tuingie wapi? Peponi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo, hata wewe utaingia peponi kwa rehema. Nasema illa an yaghamadani Allahu birahmati, mimi mwenyewe pia mpaka Mungu anifinike na rehema zake ndio niingie peponi. Kwa hivyo swala zako zisikughuri, saumu zako zisikughuri, tegemea rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikufinike ili uingie katika pepo ya Allah, uingie katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukizungumzia Uislamu kuwa ni neema, ni kwamba Uislamu umetuangalia sisi kama binadamu, kama Uislamu ukatupatia nafasi kubwa katika kufaulu katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Uislamu umetuangalia kwa jicho kubwa sana, kwa rehema kubwa sana kupata Uislamu. Uislamu umekuja kutuwekea mausimul khairati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukizungumza Uislamu ndio tunamzungumzia Mwenyezi Mungu, ndio aliotuletea Uislamu, ametuwekea mausimul khairati, nyakati za kheri, ni mimi na wewe tuzipatilize. Lakini utakipatiliza vipi ama utavuna vipi katika wakati ambao kama haujui wewe? Hal nahnu na'rifu annana fi ayami Rajab? Je, twajua sisi tuko katika masiku matukufu ya Rajab? Wa nahnu na'rifu ma Rajab wa ma adraka ma Rajab. Rajab ni kitu gani? Ni mwezi gani huu? Kuna neema gani ndani yake? Kuna mazuri gani ndani yake? Ili tukiyafahamu ndio tutafanya bidii katika kuendea mbio. Nahnu fi Rajab awalan, mwanzo tufahamu tuko katika Rajab, na Ijumaa hii ni Ijumaa ya pili ya Rajab. Rajab ni mwezi katika miezi mitukufu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitambua na akatufahamisha sisi tuitambue, na akatutahadharisha ndani ya miezi mitukufu kama hii. Rajab ni katika ashhurul hurum, katika miezi mitakatifu au mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata ash-shuhur, hakika miwangwa au kuhesabiwa ya miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameileta katika ulimwengu, inda Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni 12 shahra, ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 asema minha arba'atu hurum, ndani yake kuna miezi minne. Hii miezi ni mitakatifu, ni miezi ambayo kwamba ni lazima tuiwekee heshima, tuitambue, tujipange nayo ili tupate kuvuna katika miezi mitukufu kama hili. Minha arba'atu hurum, ndani yake kuna miezi minne mitakatifu. Yawma khalaqa as-samawati wal ard, tokea Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, namna ni hiyo. Dhalika ad-dinul qayyim, huo ndio msimamo wa dini hapo. Hakuna miezi haijazidi, tusizidishe. Miezi ni hiyo na mipangilio yake ni hiyo. Mwenyezi Mungu aendelea sema nini? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hiyo miezi mitukufu minne nafsi zenu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwetaja ni miezi gani, hakutuwekea ni miezi gani. Turejea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambie hiyo miezi mitukufu ni ipi ili tupate kuitambua. Mtume asema inna zaman kad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahr, as-sanatu 12 shahra minha arba'atu hurum thalathatu mutawaliyat Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram wa Rajab shahru Mudhar alladhi baina Jumad wa Sha'ban. Mtume aja kutuambia sasa ni yapi hiyo miezi. Inna zamana kad istadara kahayati, hizi zama zazunguka kama na namna zilivyoumbwa. Yauma khalaqa samawati wal ard, tokea ilipoumbwa mbingu na ardhi. As-sanatu, mwaka, 12 shahra, ina miezi 12.
Minha arba'atu hurum, ndani yake kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitakatifu. Thalathatun mutawaliyat, mitatu ni ya kufuatana ambayo kwamba tushaipita, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Dhulqaada ni mfungo pili, sisi tusema mfungo pili. Dhulhijja ni mfungo tatu na Muharram ni mfungo nne. Hii mutawaliyat imefuatana. Wa Rajab ambapo kwamba tuko ndani yake. Wa Rajab shahru Mudhar, na Rajab ambapo kwamba ni mwezi wa Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao kwamba uko baina Jumada thani na Shaaban, ndio ambao tuko ndani yake. Kwa hivyo tushaambiwa ni miezi gani. Wa madha staadatta, umejiandaa vipi wewe kama Muislamu katika kupatiliza miezi hii mitukufu, miezi ambayo kwamba ilitambulika kabla ya Uislamu, ikitambulika kwa utukufu wake. Wale ujahilia ilikuwa ikija miezi hii minne mitukufu walikuwa wakitambua. Ndio hapa nikasema Mtume asema wa Rajab shahru Mudhar, na hii Rajab ni mwezi wa Mudhar. Mudhar ni kabila, kama wewe na mimi tuna makabila yetu. Kwa mfano Swahili, Wakikuyu, Waluhya, na huu Mudhar ni kabila fulani. Kwa nini Mtume asema wa Rajab shahru Mudhar? Ahlu Mudhar hawa kanu yuadhimunahu ta'dhiman shadida, walikuwa hawa ukiingia miezi mitukufu kama hii tuliyoitaja, hasatan mwezi wa Rajab, ulikuwa wakiutukuza ta'dhiman shadida, kuwafanyia utukufu sana, wakiheshimu sana, wakiweka hurmata, adabu, na wakitambua na wakiambizana. Ndio mpaka Mtume akasema huu ni mwezi wa Mudhar. Lakini Uislamu ulipokuja ukazidisha taadhim katika mwezi kama huu, mpaka Mungu akasema nini? Fala tudhlimu fihinna anfusakum, msiende mukajidhulumu katika miezi hizi nafsi zenu. Na dhulma ni jambo baya sana, ni jambo ovu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amejiharamishia dhulma, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharrama fala tadhalamu. Mungu mwenyewe asema mimi, yeye ametuumba, kuna dhulma gani? Yaf'al ma yasha, afanya atakavyo. Lakini anasema hata kama mimi nimeomba, lakini dhulma sifanyi. Atakayefanya wema atayapata. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wal waznu yawmaidhin lilhaq inni haramtu dhulma ala nafsi. Mungu mwenyewe amejiharamishia dhulma katika nafsi yake yeye mwenyewe. Waja'altu bainakum muharrama, kisha akasema baina yenu nyinyi pia tumeharamisha dhulma, fala tadhalamu, msidhulumiane. Sisi binadamu tukitia dhulma mara moja fikira zetu zaenda kwenye ardhi, mali, nyumba. Mtu akunya nyumba ni dhulma. La, hata ukamtaja mtu vibaya ni dhulma, umemdhulumu. Ukamharibia mtu heshima yake ni dhulma, umedhulumu. Kwa hivyo ikiwa liko ukifanya katika miezi hii, usifanye dhulma. Na dhulma iko sampuli mbili. Kuna dhulma ukajidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako, na kuna dhulma ukadhulumu watu, na kuna dhulma ukamdhulumu Allah. Mfahamiana vizuri? Dhulma sampuli tatu zimeongezeka. Mimi mwenyewe nikajidhulumu, kisha nikatoa dhulma kwa kudhulumu wewe, kisha kuna dhulma ya kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, na dhulma ya kumdhulumu Mwenyezi Mungu ni al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na miungu mingine. Hiyo ni dhulma kubwa. Dhulma kujidhulumu wewe mwenyewe ni kwamba ufanye mambo ambayo kwamba yatakupelekea katika maangamivu.
Yatakutoa wewe katika haki zako kama binadamu, wewe ukajidhulumu, ukaenda ukarabia, ukalewa, ukishtuka asubuhi, ukiinuka umepasuka pasuka, umejidhulumu. Hiyo dhuluma kujiona. Ukaenda ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiwekea madhambi, umejidhulumu. Vile vile kuna dhuluma kumdhulumu mwenzako, binadamu mwenzako, na hiyo ndio dhuluma mbaya sana. Ikiwa kuna dhuluma yoyote umemdhulumu ndugu yako, hakikisha umeenda kuomba msamaha na kumaliza kabla watu hawajasimama baada ya kufa kwako wakuombe msamaha. Wengine hawasamehi. Ni sasa hivi uko hai wewe, ikiwa kuna dhuluma yoyote umedhulumu, ikiwa ni kimazungumzo, ikiwa ni kusingizia, ikiwa ni ardhi, ikiwa ni mali, enda ukajisafishe kabla hujafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilikuwa kama ukifanya katika miezi mitukufu, Mwenyezi Mungu amekataza usijidhulumu. Wewe kujidhulumu nafsi yako ni kwamba sasa hivi husome Qur'ani, ni dhulma katika mausimul khairati, husome Qur'ani, huji kuswali wewe ni Ijumaa mpaka Ijumaa, wewe hutoe sadaka, wewe hukai na watu kwa wema, wewe jirani yako huishi naye kwa wema. Hizi zote ni dhulma ambazo kwamba tujitahadharishe nazo kabla ya miezi mitukufu, na hasatan katika miezi mitukufu kama hii ambapo kwamba Allah ametukataza tusidhulumiane. Kwa hivyo tusidhulumiane ndugu zangu Waislamu, fala tudhlumu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika miezi mitukufu hii nafsi zenu. Fala tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu abadan yarji uqubahu ila an-nadami tanamu aynayka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Fala tadhlimanna, usidhulumu idha ma kunta muqtadira, ukiwa una uwezo wote usidhulumu. Angalia nini muqtadira, ni uwezo wa namna yote, usipeleke kwamba uwezo wa kimali. Hata ikiwa wewe una ilmu usifanye dhulma katika elimu yako, toa elimu yako. Ikiwa wewe una afya, toa afya yako, usidhulumu watu kwa afya yako wewe. Ikiwa una mali, ukiwa una majumba, usidhulumu. Idha ma kunta muqtadira fadhulmu abadan yarji uqubahu ila nadam, milele dhulma yarejea katika majuto. Mwisho wa dhulma ni majuto tu. Kwa sababu gani? Tanamu ainaik, macho yako mawili yanalala. Walmadhlumu muntabihu, na mwenye kudhulumiwa yuko macho. Yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami, anakuapiza na ito la Allah halilali. Kwa hivyo tusifanye dhulma katika miezi mitukufu ambayo kwamba tuko nao. Katika mwezi wa Rajab kuna matukio makubwa ya kihistoria yametukia. Lao yangetukia kwa upande mwingine, basi ungeona wanaposhangilia na kuyaeleza na kujisifu na bashasha, tungekuwa hatuna nafasi mahali pa kutia pumzi zetu. Lakini tukio limetokea katika Uislamu, Waislamu wenyewe hata kufahamu walifahamu, na wanaosimama kulifahamisha hutoka Waislamu wakawapinga kwamba hili halikutokea, hata kama limetokea halifai kuelezwa, kwa sababu Mtume alieleza Isra na Miraj lilipatikana kwenye mwezi wa Rajab. Safari ya Isra na Miraj ni safari ya miujiza ya kipekee ya kushangaza ulimwengu. Ni safari yenye muujiza mikubwa ndani yake. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Safari iliyochukua muda mfupi, iliyobeba mambo makubwa ndani yake, iliyobeba miujiza mikubwa ndani yake, mpaka wakashangaa Makureshi walioko pale kwenye Alkaaba wakielezewa kisa cha Isra na Miraj, walishangaa, wengine wakapiga kelele. Ingekuwa ni urongo, mtu shangaa na urongo. Mimi kwamba jana mmeota na ndege na majumba mmejenga, utashangaa wewe? Utashangaa na ndoto yangu? Huwezi shangaa. Lakini dalili moja kwamba hili jambo kweli ni kushangaa kwa waliohadithiwa, walioelezewa hawakuamini, mpaka wakaweka masharti, tuthibitishie kwa swali la kwanza hili, la pili, la tatu, na kila wanaloulizwa wanawekewa wazi. Baada ya hapo wakaweka mikono ya kichwa wakashangaa, Wakasema siku zote tusema wewe ni mchawi, ama leo ni mchawi kweli. Hili jambo lao lingetokea kwingine wangelichukua kwa uzito gani? Hawana wao kujiwekea wakasherekea Krismasi nini, hakuna lolote, lakini wakashangilia na wakaonyesha ulimwengu kwamba wanalo. Je, ingekuwa wanalo, sisi tunalo hili, ilikuwa tulifahamishe misikiti yote, watu wafahamu safari kama hii ya miujiza, watu wengine wasilimu kupitia safari kama hii. Ndani ya safari hii kumepatikana swala ndani yake. Hii swala ambayo kwamba tuiswali, swala ambayo kwamba ndiyo kitu cha kwanza utakwenda kuhesabiwa, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Hii swala ambayo kwamba ndio utawekewa hesabu ya kwanza. Hii swala ambayo kwamba yasema al-ahdu bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi Waislamu na wasio Waislamu ni kusali. Hapo tukitoka nje tukipiga masuruali sote mpaka mtu akwambie mimi Muislamu ndio mjue, lakini ukionekana waingia msikitini na kutoka tayari ni alama kubwa ya Uislamu ni swala. Na swala hii imepatikana katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Rajab. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kufahamu na kuelewa matukufu yetu tuliyopatiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tujitolee. Ndio wanazuoni wakasema ni sunna watu watukue sunna ya kufunga katika mwezi kama huu, na hakuna ibada kubwa inatambulika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama somo. Ndio akasema kullu amalu bin adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Kila amali ya binadamu ni yake mwenyewe. Kuswali utapata kadhaa, hii sadaka kadhaa, lakini somo amefunga, illa sawm fa innahu li, somo ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndio nitaenda kuilipa. Kwa hivyo tukifunga tufahamu kuna hadithi ya kusema nini? Rajabu shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Rajab ambapo tunazungumzia ni shahrullah, ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na saumu naye amesema ni yangu mimi. Kwa hivyo tukifanya ibada ya saumu ni aula zaidi. Vile vile Qur'an, soma Qur'an kwa wingi, vile vile sadaka kwa wingi, vile vile kuwatembelea mayatima na kuwapapasa vichwa vyao, vile vile kuwatembelea wagonjwa. Ndugu yangu Muislamu, naona time zimesonga na ya kuzungumza kwenye Rajab ni mingi sana, na imani Fadilatu Ustadh Imam Sheikh Jelan atawafahamisha mingi kuhusiana na Rajab, atawafahamisha mingi kuhusiana na safari ya Isra na Miraj. Ni nyinyi mtoe support. Tatizo sisi Waislamu hatuna masaa ya kukaa msikitini, sisi hatuna wakati wa msikitini kabisa. Leo hapa baada ya swala simame tena, tabaki mimi na imamu tu hapa, watu wote fanya nini? Kisha uenda kufanya nini huko nje? Hawana kitu. Hapa kwa msikitini wewe utapata itikafu, utapata mazungumzo, utapata kila kitu kiko msikitini. Wale watu wema walikuwa wakimaliza kazi zao kupumzika msikitini. Sisi msikitini tuaja kama ni basi tu, hatuna raha. Kwa sababu gani? Hakuna ladha. Yani wewe leo ungejua uhakika kwamba hii nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukiingia pale kwa rais pale unataka kutoka poto leo na bokora. Kwa sababu gani? Unaofahamu, amini kwamba uko sehemu ya starehe, sehemu ya rais. Wala kwa rais wewe ingia kwa chifu tu, piga story mpaka uchoke, za urongo za ukweli, mambo hili wajipendekeza. Vipi ukiingia msikitini hapa wewe umeingia katika baitu min buyuti la, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, halafu huna wakati wewe. Ukisha kumaliza swala, fantashiru fil ardhi. Ndugu zangu Waislamu, ya kuzungumza ni mengi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Hii ndio dua akiomba Bwana Mtume, na mimi na wewe tuiombe. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Ikiwa nimezungumza Kiswahili cha Mombasa hamkuelewa, mtanisamehe.